Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume baada ya kumkanda Kudakwashe Banda raia wa Malawi kwenye ushindi wa pointi, hatimaye Mfaume Mfaume amepata hadhi ya nyota moja na kuingia katika uzito wa kati. Yuko kwenye uzito wa kati akishika nafasi ya 8 kati ya mabondia 44 kidunia, akishika nafasi ya 448 kati ya mabondia 1997. Huyu sasa yuko kwenye uzito wa kati kama vile Hassan Mwakinyo, au yuko katika uzito wa kati ambao unaongozwa na Hassan Mwakinyo. Mfaume Mfaume baada ya kupata yale matokeo amekuwa na jumla ya mapambano 31, ameshinda 19, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili, huku akijikusanyia kibindoni raundi 52. Yes, tulishuhudia pambano la Kudakwashe Banda pale Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam. Matokeo ya ushindi wa pambano ile umeenda kwa Mfaume Mfaume baada ya kupata alama nyingi katika raundi 8 ambazo ziligombaniwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024. Sasa baada ya yale matokeo na pambano kumalizika, ndiko ambako minong'ono ilikuwa mingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wakawa wamezungumza uwezo ambao ameonyesha Mfaume Mfaume, lakini pia wengine wakawa wamezungumza namna ambavyo Mfaume Mfaume huenda kuna namna ameweza kupendelewa kwenye yale matokeo kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Mimi kwa upande wangu nimependa pambano lilikuwa zuri kwa sababu Mfaume Mfaume alikaa nje ya ulingo kwa muda mrefu sana, kwa kile ambacho ameperform pale alijitahidi sana. Sasa baada ya ushindi huo na matokeo hayo kuweza kutokea kwa Mfaume Mfaume kuibuka na ushindi, hisia za watu wengi zimeweza kulipuka katika hali ya namna yake. Wengi wanasema kwamba Mfaume Mfaume kwenye lile pambano hakuonyesha ubora na dhahiri shairi kwamba marefari wameweza kumbeba na kuweza kumpa matokeo ya ushindi, lakini mchezo ule aliweza kupoteza kwa namna nyingi. Kupitia ukurasa wa Hassan Mwakinyo, yeye kwa upande wake akawa amechukua kipande cha video kikimuonyesha Mfaume Mfaume akiwa ulingoni dhidi ya Banda, na akaweka ujumbe ambao unasema kwamba kuna uwezekano mkubwa tangu nimezaliwa sijawahi kufurahi namna hii. Watu wakahisi kwamba amefurahi baada ya kuona kwamba Mfaume Mfaume amepata matokeo ya ushindi, lakini kumbe sio, alikuwa amejaribu kufurahi kuona ni jinsi gani ameweza kutupiwa ngumi mbili tatu na Banda, hasa hasa kwenye hii clip ambayo ameweza kuitumia yeye na kuiweka hapo kuhusiana na Mfaume Mfaume. Sawa, baada ya hapo Hassan Mwakinyo akaona haitoshi, akarudi kwenye ukurasa wake akaandika ujumbe akasema kwamba ngumi ni mchezo wa wazi, matokeo ya ngumi sio ya ramli, yanakuwa mpaka mganga aseme ameona nini. Nasib Ramadhani ameshinda clean fight, ila mapafu ya paka amepigwa clean fight. Sijui majaji wanatazama vigezo gani kutoa matokeo, lakini nisiwafiche, kupigwa kwenu inanipa nguvu sana ya kutetea taifa hili. Akatagi pale ujumbe akasema mmeyakanyage, wiki ni yenu hii. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Baada hapo pia akaona itoshi, akarudi pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akamweka picha ikionekana ngumi ya Banda ikimfika kwa uzuri Mfaume Mfaume, na akawa ameandika jabu inauma, light inatoa damu, mambwela. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa ujumbe huu wa Hassan Mwakinyo ni wazi kwamba kile ambacho kimetokea katika ulingo kwenye pambano la Mfaume Mfaume, anasema kwamba ni wazi Mfaume Mfaume aliweza kupoteza lile pambano. Lakini pia kuna baadhi ya comments. Sasa baada ya Hassan Mwakinyo kufungua mjadala huo, kuna wengine pia wakawa wamejitokeza wakasema ni kweli wameweza kushuhudia lile pambano, marefari pamoja na waamuzi, yani wale majaji wameweza kumpendelea Mfaume Mfaume, lakini kwake Mfaume Mfaume limekuwa pambano la bahati kwa sababu tayari amesharudisha nyota na tayari ameonekana yuko katika nafasi ya ngapi kwenye taifa la Tanzania, lakini pia hata kidunia. Sasa mjadala ukawa mkubwa, watu wakawa wanajaribu kuchambua pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya Kudakwashe Banda, lakini pia watu wakawa wanajaribu kuangalia pambano la Ibrahim Class dhidi ya bondia Nasib Ramadhani. Hawa kwa upande wao walikuwa wanafanya rematch kwa sababu washakutana Nasibu pamoja na Ibrahim, lakini kwenye matokeo ya pambano hili la sasa imetoka sare. Lakini Hassan Mwakinyo kwa upande wake, namna ambavyo ameshuhudia lile pambano, anasema ni wazi kwamba Nasib Ramadhani aliweza kushinda lile pambano katika hali ya uwazi kabisa. Lakini pia kwenye pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya Malawi Kudakwashe Banda, Hassan Mwakinyo kwa upande wake, baada ya kutazama, anasema kwamba pambano lile ni wazi Mfaume Mfaume alikuwa amepaswa kupoteza licha ya kupewa ushindi. Kwa hiyo majaji wa mapambano yote mawili Hassan Mwakinyo amewakataa, ameona kwamba wamefanya upendeleo kwenye mapambano ambayo wengi waliweza kushuhudia na kusema kwamba mchezo wa ngumi uko wazi, kila mmoja anaona. Kwa hiyo hata ukimbeba mtu ni wazi kujulikana kwamba umembeba. Yes, sasa mimi kwa sababu mijadala imekuwa mingi sana mtandaoni na wengi wanataka tufanye uchambuzi wa kina kwenye haya mapambano yote mawili, mimi nikupe kazi mwana masumbwi, tuingie kule tuangalie yale mapambano kwa ukaribu zaidi, halafu turudi hapa kwenye comment. Wewe kwa upande wako nadhani nani ameweza kupoteza au hiki ambacho anakizungumza Hassan Mwakinyo kina ukweli kwa kiasi gani? Baada ya hapo uchambuzi yakinifu kabisa na mtaalamu wa masumbwi tutakuja kuona hapa hapa kwenye Mbunji Media. Lakini hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo na mijadala ambayo inaendelea mtandaoni baada ya wengine kufika mbali kutaka mpaka kupiga kura kwamba Mfaume Mfaume kapigwa au kapiga, lakini pia Ibrahim Class kapigwa au kapiga. Tukatazama yale mapambano then tutarudi hapa kwa ajili ya kuona hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Ni kweli Mfaume Mfaume alipigwa amepewa ushindi wa mezani, au Hassan Mwakinyo jicho lake kwenye hili pambano aliangalia katika hali ya utofauti?
Piga umbwa hiyo.
Anapiga jabu, anatembea, anazidi kuscore, lakini
Ndio.
mapafu ya mbwa, lakini tunaona
Hakuna mapafu ya paka hayo, ndio. Piga kula kwacha.
lakini kuna kitu nakiona kwamba
Twakiona sote babu.
ya Mfaume naona iko slow tofauti na fight zilizopita kwamba
Hamna kitu. Mlevi
Wewe. Namtaka Mwakinyo leo kesho, promota Ekela.
Too slow. Very slow.
Nafanya mazoezi mara 8 kwa siku, nacheza sparring na Masimba.
Piga umbwa hiyo.
anapiga jabu, anatembea, anazidi kuscore, lakini
Ndio.
mapafu ya mbwa, lakini tunaona
Hakuna mapafu ya paka hayo, ndio. Piga kula kwacha.
lakini kuna kitu nakiona kwamba
Twakiona sote babu.
ya Mfaume naona iko slow tofauti na fight zilizopita.
Hamna kitu. Piga umbwa hiyo.
Anapiga jabu, anatembea, anazidi kuscore, lakini
Ndio.
mapafu ya mbwa, lakini tunaona
Hakuna mapafu ya paka hayo, ndio. Piga kula kwacha.
lakini kuna kitu nakiona kwamba
Twakiona sote babu.
ya Mfaume naona iko slow tofauti na fight zilizopita kwamba
Hamna kitu. Mlevi
Wewe. Namtaka Mwakinyo leo kesho, promota Ekela.
Too slow. Very slow.
Nafanya mazoezi mara 8 kwa siku, nacheza sparring na Masimba.
Piga umbwa hiyo.
anapiga jabu, anatembea, anazidi kuscore, lakini
Ndio.
mapafu ya mbwa, lakini tunaona
Hakuna mapafu ya paka hayo, ndio. Piga kula kwacha.
lakini kuna kitu nakiona kwamba
Twakiona sote babu.
ya Mfaume naona iko slow tofauti na
Hamna.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.